Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wapenzi watazamaji wa Babu Salama Online TV, kwa mara nyingine tena tuko hadhiri hapa, tunasema tuko katika kijiji cha Mauno ndani ya wilaya ya Kondoa, na hapa nikiwa na miamba kwelikweli, hapa nikiwa na fadhilatu Shekhe Alhabibi Alhaji Shekhe Hamisi Wanchalo ambaye yeye ndio shekhe wa wilaya hii ya Kondoa, na nikiwa na wazee wangu wa Mauno hapa. Hii ni furaha kubwa sana. Kwanza Babu Salama Online TV kuwa asili katika maeneo haya, maana yake kuna vitu ambavyo unaweza kufaidi navyo na hasa mambo ya dini. Nikiwa na wazee wangu hapa, lakini nikiwa na rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Saidi wa Mnyeke ambaye yeye ndio mzawa wa katika ardhi hii ya Mauno.
Mimi naitwa Idi Hassani Vudu Mauno. Sio mtu mzaliwa Mauno, ni mzaliwa Baura, muhamiaji wa Mauno. Nilikuja mwaka 64 mwezi wa 10 Jumanne, ilikuwa tarehe 7.
Ulikuja hapa Mauno miaka hiyo Sheikh? Tueleze kidogo kwa ufupi kutokana na rihla hii na hasa dini ama elimu ya dini hasa katika mji wenu wa Mauno uko namna gani?
Elimu ya hapa Mauno tuliyoipatia ni Mwalimu Abdalla Musuri na Mwalimu Juma Kidola, ndiye alianzisha msikiti wa Ijumaa wa kwanza. Lakini waanziliaji wa Mauno kuleta msikiti wa Ijumaa hapa ni Mzee Abdalla Musuri na Mwalimu Juma Ibrahimu na Mzee Ramadhani Gunia Kijuu.
Shukuru sana. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salama Online TV, tumesikia hapa ni moja katika vitu ambavyo leo tumekuja katika ardhi ya Mauno kwamba tukipata historia msikiti wa kwanza ama Ijumaa ya mwanzo kabisa, mzee wetu ametueleza walikuwepo miamba hiyo, yani watu ambao walikuwa wakifanya kazi ya dini wakati huo ndio walioleta ustaarabu na watu kutambua vitu vingi kuhusiana na dini. Nikihama kidogo nimpate mzee wangu hapa na yeye atueleze walau kwa uchache kuhusiana na harakati za dini katika mji wa Mauno.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Habibu Rajabu Ali Gamaa. Mimi ni mzaliwa wa Haubi, lakini nilikuja bado mimi mtoto, nilikuja kutoka Haubi nikaja Mauno, baadaye nikasomea kwa Sheikh Hamisi Nchula. Baada ya hapo tukahamia tena tukarudi tukaja Mauno. Baada ya kufika Mauno basi elimu iliendelea na misikiti ikawa imejengwa wa Ijumaa. Nafikiri mimi shukurani tu ndio natoa kwa wingi, na Bwana Saidi nafikiri ametuwezesha kiasi cha kutosha, basi na anaendeleza elimu pamoja na vitu vingine na maji pia. Kwa hiyo mimi sina mengi, ni shukurani natoa kwa Babu Salama.
Umetueleza hapa moja katika vitu ambavyo kwamba mazao ya Mauno, moja ni Sheikh Saidi. Sheikh Saidi amezaliwa hapa na amelelewa hapa na amesomea hapa, kwamba sasa kwamba kwa utamaduni wenu namna ambavyo mlivyokuwa na hima ya kusoma dini wakati huo, wako vijana ambao wanakutazama kwa wakati huu ambao ni wazao wa Mauno lakini hawako hapa. Kuna wako ambao wanaosoma na kuelewa na kuwa na mali lakini hawatazami makwao. Alamatul imani hubbul watan. Kuna watu wa sampuli. Wewe unawaambia nini ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Nafikiri wawe tu na moyo nao wao wanamfuatilia Saidi, waige Saidi anayofanya, na wao wako kama wako nje basi wale walioko nje nao wamuige Saidi ili walete maendeleo Mauno pamoja na elimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salama Online TV, tumesikia mambo mazuri hapa. Twende kuhitimisha sasa. Alamatul imani hubbul watan. Tumesikia hapa moja katika wazee wetu ambao wamezungumzia hapa mada nzuri, kwamba wao walisoma na wao wakasomesha, lakini jambo muhimu lenye kupendeza katika jamii ni mtu kuthamini kwao. Nikiwa na ndugu yangu hapa Fadhilatu Shekhe ambaye yeye ni moja katika wazawa wa hapa. Sheikh Saidi, kwanza hongera sana kwa vile ambavyo unavyojitoa kwa ajili ya dini yako, lakini kwa ajili ya maslahi ya watu wenu wa Mauno na hasa kwa Utanzania kwa ujumla. Tumeona hapa moja katika watu ambao leo wanazungumziwa kwamba kile walichowezeshwa na Mola wanakitumia sahihi. Na moja katika hiyo Mungu amekuruhusu kwa ilmu. Na ilmu ile imeleta matunda, kuhusubiana na watu wema na watu wakarimu. Maana yake ule uungwana ambao unaupata katika shughuli za watu na kusema na sisi tuulete kwetu. Nikiwa na shekhe wangu wa wilaya, hasa vijana wenzako ambao wanakutazama na hasa wale ambao waliosoma na wewe, wakutambue kwanza, waeleze kidogo faida hasa ya taaluma yako na ni kitu gani ambacho fikiria katika maono wako hasa kuleta maendeleo katika jamii ya wilaya ya Kondoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru kwa mahojiano haya, lakini ninachoweza kusema kabla sijajibu swali lako ni kwamba hapa kama ulivyosema ni Mauno, ndiko nilikokulia hapa. Wazazi wangu wako hapa, mzee wangu amezikwa pale, lakini mama yupo. Ila msikiti huu ni hatua ya awali. Tuliujenga msikiti baada ya kupata maombi, kwa sababu msikiti uliokuwepo pale ulikuwa hautoshelezi, msikiti mdogo. Kwa hiyo tukapata maombi na sisi tukapeleka kwa ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi, tukaona tujenge msikiti huu. Tunashukuru leo msikiti umekamilika na leo tumefungua Ijumaa hapa. Lakini kama ulivyosema kwamba haya hayakuja hivi hivi, haya ni matunda ya elimu. Yaani tumesoma, ndio maana tunaweza kuwasiliana na watu wengine ndani ya Tanzania na nje ya bara letu la Afrika. Hawa tunawasiliana nao, tulikutana nao kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo ninawahimiza vijana wenzangu, kwanza watafute elimu, wasome vya kutosha. Elimu ukishaikuwa nayo lazima itakuwa na manufaa kwa watu wengine. Ukishakuwa na elimu hakuna namna, kwa sababu elimu si chakula, useme utakula peke yako. Elimu ni lazima uwafundishe watu wengine. Hata katika hadithi Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, kwamba ukijifunza Qur'ani kisha unaifundisha ndio unapata ubora. Kwa hivyo someni, tukisoma tutapata manufaa makubwa na tutawanufaisha watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vijana wenzangu ambao wananitizama, hichi ambacho ninachokifanya ni jitihada na makusudio na plan. Tuige, tufanye hivi. Sio kwanza mimi kufanya hivi, wapo wengi wanafanya, lakini wale ambao hatufanyi tufanye. Chochote unachokiona ambacho kina manufaa kwa wazee, hasa huko nyumbani, tukilete, tugawane na wazee wetu, kwa sababu hawa watu wametulea. Leo kama tunavyowaona hapa, umri wao umesogea, wanahitaji msaada mkubwa sana. Zamani kama maji, sisi tunachimba maji pia, watu walikuwa wanapata tabu, wanatembea masafa marefu. Sasa wazee kama hawa kutembea masafa marefu na punda, inakuwa ni jambo la kutia huzuni. Kwa hivyo kuwaonea huruma hasa ni sisi kuleta huduma. Tukishawaletea huduma hawa wazee wakapumzika, watatuombea dua, Mwenyezi Mungu atatupa baraka hapa duniani na baada ya akhera. Hakuna manufaa makubwa kama manufaa ya kuleta vitu ambavyo vinawafaa watu wengi, jamii kwa ujumla. Ukishafanya hivyo utaona hata maisha yako yanabadilika, wala sio uchawi, wala sio labda mazingaumbwe, lakini tumika kwa ajili ya manufaa ya watu wengi, utaona manufaa yake.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salama Online TV, tumesikia ni maneno haya, maneno mazuri sana, hasa ambaye uliozaliwa katika kijiji na ukatoka ndani ya kijiji na ukatambua thamani ya wale ambao waliokulea, na leo ukarudisha shukurani zao katika dua zao waliokuombea ukiwa hapa na wakati unataka kutoka katika ardhi kama hii. Leo Sheikh Saidi ameonyesha mfano. Kwa kweli ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Niko na shekhe wangu wa wilaya hapa. Ni mmoja katika watu ambao leo wametembelea mji wetu wa Mauno. Na hasa wengi, baadhi wengine hawamjui shekhe wa wilaya, ingawa wanasikia tu jina Shekhe Alhaji Shekhe Hamisi Nchalo. Shekhe wangu wa wilaya, niombe kwa nafasi chache wale ambao wanakutazama na hasa wakazi wa Mauno na wale wote ambao wanaufuatilia channel yetu Babu Salama Online TV, tupe kidogo faida walau mbili tatu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea hapa Mauno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo lililofanyika hapa katika kijiji kata ya Bumbuta, kijiji cha Mauno. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wilaya ya mashekhe wote. Jambo hili ambalo fanya Sheikh Saidi ni jambo ambalo la kuigwa, na natoa wito mashekhe wote waliosoma wako ndani ya wilaya hii na wale wako nje ya wilaya hii, tumuige Sheikh Saidi kufanya haya ambayo aliyofanya, ambaye ameleta jambo la kuigwa, kujenga msikiti. Anaitumia nafasi ya elimu yake, kutumia nafasi ya kipaji chake alichopewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuchimba visima katika wilaya hii ni swala ya kijamii. Namshukuru sana, namwombea Mungu, na nasema watu wa Mauno hongereni sana, mmepata kifaa. Lakini sio Mauno tu, ni na kata ya Bumbuta, lakini wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa jumla.
Bwana, ni maneno mazuri haya Sheikh Al-Habibi Sheikh Hamisi Nchalo ambaye ndio Sheikh wa wilaya hii ya Kondoa. Unaonaje rafiki yangu? Mahala popote ulipo, Allah amekupa taufiki ya kuwa na uwezo na ilmu na mali.
Ukatumikia jamii. Ni mangapi ambao utakayefaidika mbele ya Mola wako? Wangapi wataneemeka katika kila ambacho umekiwezesha? Leo mambo mengi yameendelea hapa. Sheikh Saidi, unazungumziwa na Sheikh Ulana, hasa wakazi wa Mauno na hasa wilaya ya Kondoa, kwamba umechimba visima vingi, watu wananeemeka na yale maji. Unadhani dua ngapi ambazo utakazoombewa? Maana yake ni nyingi sana. Lakini sio wewe tu, na wale waliokuwezesha kukuamini kuleta kitu hichi katika jamii. Nimalize Sheikh Al-Habib. Kuna watu wanasema kwamba mashekhe bwana, elimu zetu sisi ni za wastani wastani. Na hasa vijana wenzetu elimu sisi hasa Warangi tumesoma. Yaani maana tuna Kiarabu, tuna Kiingereza, tuna kila kitu manake. Sheikh Saidi, naomba uthibitishe, na hasa wale ambao waliokuagiza uzungumze kwa lugha zao mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu. Ndio namalizia. Washukuru wale jamaa zetu ambao waliokuwezesha huku kuleta neema hii ya msikiti na visima kwa lugha yao ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiingereza kwa dakika 2, ili waone kwamba tuko Mauno na hapa tuko na wataalamu.
Thank you very much. I would like to submit my sincere thanks to our donors who enabled us to construct this mosque here at Mauno. We say thank you very much. May Allah the Almighty bless you. نقدم الشكر الجزيل للذين مولوا هذا المسجد ونقول لهم جزاهم الله خيرا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم الإخاء بيننا وبينهم، وأن يمول أمثال هذه الخيرات إلى أماكن أخرى. جزاهم الله خير الجزاء. Kwa Kituruki wanasema Allah razı olsun.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, tumesikia ni maneno mazuri haya. Naamini sasa utakuwa unakwenda na mimi sambamba kweli kweli. Kondoa hii Mungu ameibariki kwa namna yake. Na tuige mfumo huu wa kuwa Mungu ameturuzuku ilmu, ameturuzuku mali, lakini tutazame jamii yetu na mahala tulipotokea. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salamu Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.